Madereva 11 wa malori ya masafa marefu wamewekwa kwenye karantini katika hospitali ya Alupe iliyo eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, baada ya kurejeshwa hapa nchini na serikali ya Uganda waliopatikana na dalili za virusi vya corona. Madereva hao sasa wanasubiri kupimwa tena hii leo ili kuthibitishwa hali yao na serikali ya Kenya.
Hofu ya maambukizi ya corona kwenye mpaka wa Kenya na Uganda katika miji ya Malaba na Busia inazidi kuwatia kiwewe wakazi. Hali hii inazidishwa na msongamano wa malori ambayo sasa yamekwamisha biashara katika mji huu.
You know the law.
Kwa mujibu wa naibu gavana wa kaunti ya Busia, Moses Mulomi, madereva 11 wa Kenya waliofanyiwa vipimo nchini Uganda na kupatikana na ugonjwa wa COVID-19 watapimwa tena humu nchini ili kuthibitisha iwapo wana corona. Ikiwa vipimo vitaonyesha kuwa wana virusi hivyo, basi idadi ya walioambukizwa katika kaunti ya Busia itakuwa 22. Mulomi amewataka wenyeji kuwa makini na kufuata maagizo yote yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kuepusha msambao wa virusi hivyo.
Kufikia saa hii vile mmesikia, tumeweza kupata tuna wagonjwa 11 kirasmi ambao wamepatikana wako na ugonjwa wa COVID na wote wamepelekwa kule Alupe ambapo wanapatiwa matibabu vilivyo kulingana na Wizara ya Afya.
Huku haya yakijiri, viongozi katika eneo hili sasa wameelezea hofu yao kuwa huenda kaunti ya Busia ikawa katika hatari zaidi ya maambukizi ya virusi vya corona iwapo utata wa msongamano wa matrela katika miji ya Busia na Malaba hautashughulikiwa, huku wakiitaka serikali kuu kuhakikisha kuwa madereva wa matrela wanapimwa na kukabidhiwa vyeti kabla ya kufika katika kaunti hii ya mpakani.
Watu hapa wako na wasiwasi sana, lakini sasa ugonjwa huu unawapata kama wako hapa hapa, maana yake hawaendi Nairobi, hawaendi Mombasa. Tunataka serikali yetu iweze kupeana priority kwa sehemu ambazo ziko mipakani kama Busia. Isipofanya hivyo, watu wengi wataambukizwa na watakufa.
Kamishna Kanyiri katengeneza.
Kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri anasema kuwa tayari madereva 10 ambao wanashukiwa kuchochea wengine kufunga barabara kuu ya Malaba kwenda Bungoma wamekamatwa na leseni za baadhi ya kampuni za madereva husika kufutiliwa mbali.
Hili swala la Malaba ambapo madriver walifunga ile barabara kwa kuziegesha gari zao kwa barabara, tumejadiliana na wao kwa vikao tangu waanze, tukakaa tukajadiliana, lakini haikufua dafu. Manake kila tukizungumza wanatoka wanarudi tena, ikawa ni ngumu. Lakini jana tumetumia mbinu za kiserikali kufungua huo mpaka.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.